إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا عباد الله أن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam, rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naitumia fursa hii adhimu kuwahusia nyinyi nami kujihusia juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Al-a'malu salihatu yataqarrabu biha al-'abdu ila rabbih azza wa jalla, matendo yaliyo mema, matendo hayo atajikurubisha mja kwa Mola wake mtukufu. Ndugu zangu katika imani, al-amalu salih, tendo jema ni lile tendo ambalo yuaddihi almuslimu wifqa shar'i, tendo jema ni lile ambalo analolifanya mja Muislamu kwa mujibu wa sheria, wa bima la yukhalifuhu, na tendo hilo halitokwenda kinyume, fi ayi wajhi min alwujuh, katika aina yoyote miongoni mwa aina ya tendo likifanywa likaonekana tendo hili liko kinyume. Lengo, ukifanya tendo Muislamu wifqu shar'a, kama sheria inavyotaka, na tendo likawa halikwenda kinyume na aina yoyote ya kinyume, tendo hili utapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na utajikurubisha kisawasawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Qur'an, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Allah anasema faman kana yarju liqa'a rabbi, yoyote yule anayo matarajio ya kukutana na Mola wake, basi mja huyu anatakiwa atende falyamal amalan salihan, atende matendo yaliyo mema. Tendo hilo wala yushriku biibadati rabbih ahada, Asitie ndani ya tendo hilo shirki ya aina yoyote ile, sawa sawa ni shirki iwe kubwa au sawa sawa shirki iwe ndogo. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni dini pana sana. Uislamu haikumwacha Muislamu kisiwani ikawa haikumpa mwongozo. Sio sifa ya Uislamu. Uislamu umempa mafundisho Muislamu na ukamwambia na kumlazimisha afate mafundisho hayo ili matendo yale mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yawe mazito. Kuna shurutu qabuli al-amal salih, kuna masharti ya kukubaliwa tendo jema. Tendo jema lolote lina sharti ya kukubaliwa. Iweje leo mambo ya kidunia wana masharti yao, iweje Uislamu ambayo dini adhimu alafu kusiwe na masharti, iwe hivyo tu? Haiwezekani, haiwezekani. Leo duniani mambo tu haya ya mipira na mambo mengine yenye shubha ndani yake yamewekewa kanuni, yamewekewa sheria. Wewe vyovyote iwavyo, uwe mchezaji mzuri vipi, lazima usajiliwe, lazima uwe na leseni ili uwe halali kushiriki katika michezo ile. Na hii ni mambo, na haya ni mambo tu ya kidunia. Fama balu Uislamu, vipi Uislamu? Uislamu ndugu zangu haikuacha vitu hivi. Sasa sikiliza shurutu kabuli al-amal salih, na haya ndio uondoke nayo Muislamu, na uyaweke katika maisha yako ya kila siku, na ujiulize kabla ya kufanya tendo lile ambalo wewe unaliona jema. Lazima ujiulize baada ya kuyajua masharti haya. Sharti ya kwanza la kukubaliwa tendo, lazima al-imanu billahi ta'ala, lazima uwe muumini wa kweli, uwe muumini wa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lazima. Haya tunavunja maswali yote yale ambayo tunaulizwa mashehe, bana, kuna mtu anafanya tendo jema lakini si Muislamu, hana imani, je vipi? Sasa sharti hili linamtoa huyo bwana, mahma yakun, lazima awe mu'minun billah, al-imanu billah. Sharti ya kwanza. Sharti ya pili, al-ikhlas, lazima tendo liwe na kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Tendo likikosa ikhlas, likawa na ria ndani yake na kujiona na kusikika na kusifiwa, tendo hilo linaanguka moja kwa moja. Hata katika sura ya watu, kama tendo lile litakuwa jema zuri, mtu kajenga msikiti mzuri, kaulemba kila kitu, kila jambo unalijua wewe, lakini ukakosa ikhlas ndani yake, hamna kitu. Hilo sharti la pili. Sharti la tatu, ittiba'u an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Sharti hilo lazima lifuate mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata liwe zuri vipi, likakosa sharti la kuwa tendo hilo halina kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, umejizulia wewe mwenyewe, tendo hilo mbele ya Allah linakuwa habaan manthura, linakuwa halina faida yoyote. Kwa hiyo kabla hatujataja hayo matendo hayo akiyafanya mja atakuwa amejikurubisha mbele ya Allah. Nataka uelewe utangulizi huu, na hii Muislamu ukitoka ikae katika kichwa yako, ikae kwenye bongo yako, ujue tendo hili ambalo unalolifanya, jema hili ambalo unalolifanya kwa watu wanaliona jema, je, limefuata masharti haya matatu? Likifuata masharti hayo matatu, fabiha wanima, wewe upo sehemu sahihi. Baada ya utangulizi huo, ndugu yangu Muislamu, sasa tuje pamoja tuyaone matendo yepi ukiyafanya utakuwa umejikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho wa siku Allah anakulipa pepo. Tendo la kwanza ambalo akilifanya Muislamu atakuwa amejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, adau salati ala waqtiha, kuisali sala ndani ya wakati wake.
Kuitekeleza sala ndani ya wakati wake. Hili ni jambo muhimu sana, na as-salatu Waislamu ndiyo imaduddin. Sala ndiyo uti mkubwa wa dini, na sala ndiyo alfariqu bainana wa baina alkufri, ndiyo kitenganishi kinachomtenganisha Muislam na asiyekuwa Muislam ni as-sala. Kwa hiyo adau salati ala waqtiha. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ardahu, sahaba nguli huyu, sahaba mkubwa. Historia inasema sahaba huyu aliitambua Qur'ani nje ndani, na akasimama mbele ya waumini wenziwe akasema, mimi hakuna sura yoyote, aya yoyote ndani ya Qur'ani isipokuwa mimi naijua wapi imeshuka na lini imeshuka na kwa sababu gani imeshuka na wapi imeshuka. Sahaba huyu Abdullah ibn Mas'ud. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwaashiria masahaba akawaambia, man arada an yaqra alquran ghaddan ratban kama unzil falyaqra ala qiraati ibn Ummi Abd. Yoyote yule anayetaka kuisoma Qur'ani mbichi kama ilivyoteremshwa kutoka kwa Allah subhana, basi asome kama anavyosoma Ibn Abdi. Ibn Abdi manake Abdullah ibn Mas'ud. Ya subhana. Kwa hiyo Abdullah ibn Mas'ud siku moja anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayul a'mali ahabbu ila Allah, matendo yepi au tendo lipi linalopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Tendo lipi? Abdullah ibn Mas'ud kana kwamba anatuulizia sisi. Abdullah ibn Mas'ud hayupo hivi sasa, anatuulizia sisi tuliokuwemo ndani ya msikiti huu na wale wanaotusikiliza. Tendo lipi nikilifanya Allah atalipenda zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam, muallimul umma, akasema as-salatu ala waqtiha, kuisali sala ndani ya wakati wake. Tusipuuze Waislamu ukasema mimi nitaswali tu baadaye, wakati umekwisha, umekwisha tu, wewe ukaona ni hize tu, ukaona ni kawaida tu. Kwa hakika mbele ya Allah sala yako itakuwa haina thamani na itakunjwa kunjwa hivi na utatupiwa wewe mwenyewe. Hilo jambo la kwanza, jambo jema la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Kuna watu katika maisha bali tunawafahamu kuwa wazazi wao wana hali ngumu, lakini wao wako mjini, maisha yao mazuri kabisa, wapo kwenye viyoyozi, wanatembelea na magari ya kifahari, wanakaa kwenye mavilla, wanalala kwenye kitanda. Subhanallah, sami mashita, iko kitanda utakisema wewe kama futi 8, futi 12, utakwenda wewe zaidi. Lakini ukimtazama mzazi wake kijijini, dhoful hali. Bali mzazi wake akija kumtembelea na hali anayoonekana nayo kwa wenziwe, anaona hata aibu na fedhea kumtambulisha kuwa huyu ni baba yangu au huyu ni mama yangu. Amevaa nguo za ajabu kabisa. Ya subhanallah. Sasa member kazi yake ni kuzinduana na kuelekezana. Kuwa birrul walidaini, kuwafanyia wema ni tendo ambalo ukilifanya utajikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Qur'an, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Sikiliza Allah anasema. Siku zote huwa nikisimama kwenye membari huwa nasema Muislamu ukitaka chanzo sahihi cha kupata habari zako wewe Muislamu, rejea katika Qur'an, rejea katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa rejea yako sio katika maeneo hayo muhimu, wewe sheitani atakuwa ndiyo mwalimu wako, ndiyo rejea yako, na hii ni hatari sana. Allah anasema waqadha rabbuk, ameamrisha Mola wako. Yani qadha ina maana nyingi. Qadha ina maana ameamrisha Mola wako, amelazimisha Mola wako, amewajibisha Mola wako. Ondoka na tafsiri yote unayoitaka katika tafsiri hizo, iwe ni msaada kwako. Waqadha rabbuk, amehukumu na kashaamua Mola wako, alla ta'budu illa iyyahu, kuwa msimwabudu isipokuwa yeye pekee, msijangane ibada zenu na ibada za kinyamkela, illa iyyahu. Asema wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili watendeeni mambo mema. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya ibada yake kitu kinachofuata kuwafanyia wema wazazi. Ni swala zito ndugu zangu katika imani. Kuna watu leo wamehasirika, kuna watu ukiwaona kama wewe machizi, ana baraka katika mambo yake ovyo, ukimwona ukiuliza chanzo ni nini, huyu alimfyonya mama yake au baba yake, au alimpiga baba yake au mama yake, au aliwaacha baba na mama akajiona yeye ndiyo bora. Matokeo yake sasa ukimuona kama vile chizi mwenda wazimu, atambuliki huyo mtu namna alivyo. Allah akaendelea kusema, akasema imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, kama mmoja wao au wote wawili wakafika katika hali ya utu uzima, hali ambayo sasa ndio anahitaji msaada wako wewe mwanawe. Kafika katika hali ya utu uzima, hawezi kujitafutia, uko ovyo, hali yake taabani, dhoful hal. Hapo sasa anahitaji msaada mzee wako au mama yako. Allah akasema fala taqul lahuma uffin, usiseme neno. Mzazi wako kanyanyua simu akakupigia mwanawe, ewe mwanangu fulani, ukasikia sauti ya baba alafu ukakereka usoni, mara ghafla ukabadilika. Ulikuwa na furaha punde tu, lakini baba yako akakupigia simu ghafla, yule ambaye mwenye furaha sura imebadilika. Wazee wengine bwana, ya subhanallah, ya subhanallah. Tambua baba yako au mama yako ni sababu ya kuwepo wewe baada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama baba yako asingemuoa mama yako, pengine usingepatikana. Fala taqul uffin, ni neno dogo sana lile ambalo unalisema. Uffin hapa ni neno unalitamka au ni hali ambayo unaokuwa nayo pindi unapozungumza na mzazi wako. Wala tanharhuma, wala usiwakamee. Waqul lahuma qawlan karima, waambie maneno mazuri. Kama una fedha, hali yako ngumu, una lugha ya kumwambia mzee, ya kumwambia mzazi mama, mzazi baba, hali yangu ngumu baba yangu, hali yangu sio nzuri mama yangu. Yeye atakuombea na dua. Wazazi walipokuwa na huruma kwa watoto wao, atakuombea na dua, atakwambia basi mwanangu inshallah atakufungulia. Angalia dua ya mzazi, na mnafahamu dua ya mzazi Allah anaijibu haraka sana. Lakini ole wako umemjibu majibu ya ovyo, mzazi wako akakasirika, utakiona cha mtema kuni kilichomtoa kanga manyoya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, matendo hayo katika hii hutuba ya kwanza ndiyo matendo mema ya kujikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wal bayan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma as-salatu was-salam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin balagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa maha adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Matendo mema ambayo atajikurubisha mja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tendo lingine ni ad-da'watu ila Allah, kufanya da'wa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dawa manake kuwa sisi ni walinganiaji wa kuwalingania wasiokuwa Waislamu au waliokuwa Waislamu lakini tayari wame misbehave. Sisi tunatakiwa tusimame kidete kulingania. Ni tendo ambalo tunajikurubisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dawa ndiyo kazi ya mitume. Dawa ndiyo kazi ya watu wema. Pindipo tukiacha dawa Waislamu ya kuwalingania wasiokuwa Waislamu au Waislamu wanaokwenda sivyo njia sahihi, tutakuwa masuul mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika Qur'an kutuonesha kuwa kazi ya dawa ni kazi nguli na kazi imara, na mtu akisimama katika dawa asijione kuwa ni dhalili dhaifu, bali ajione yeye ni mshindi, bali anaifanya kazi ya watu walio bora kuliko yeye. Allah anasema katika Qur'an, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allah anatueleza katika istifhamu taqrir. Istifhamu hii si maana yake sisi tumjibu. Allah anatuambia hakuna aliye bora kulikoni yule ambaye daa ila Allah, mazungumzo yake ni kulingania kwa Allah Subhanahu. Huyu ndiye mwenye mazungumzo yaliyo bora. Usimbeze, usimbeze hata siku moja. Daa ila Allah, alafu waamila salihan, akatenda yaliyo mema, alafu akasema innani minal muslimin, mimi ni katika Waislamu. Usiufiche Uislamu wako hata siku moja. Sema wewe ni Muislamu na unalingania. Na uzuri wa nchi yetu tayari kuna kipengele uhuru wa kuabudu. Hii kwetu ni ushindi, hii kwetu ni salama. Lingania, lakini usitukane watu, na wala usiwatukane watu waungu wao. Baadaye saa wao wakafanya raddul fi'l, wakawamtukana Mungu wetu wa haki. Lingania. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tendo hilo linapendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na lina kheri na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tendo lingine, dhikrullah, tusiache dhikr. Waislamu sisi ni farisa. Farisa ni lugha ya Kiarabu, lakini sisi ni wahanga, sisi ni wawindwa. Angalia mnyama dhalili porini, msituni, anavyoishi kiuoga uoga, kwa sababu anajijua yeye ni farisa. Anapokutana na chui au simba au mnyama yote mkali, angalia namna anavyokuwa dhalili. Ndio sisi salama yetu, tuwe na salama ni dhikrullah, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iblisu alayhi la'natullah kashachukua ahadi na alilisema kinaga ubaga mbele ya Muumba, hakuyaficha. Akasema, ikiwa mimi Allah hadhi yangu na sehemu yangu itakuwa ni motoni, sitoacha salama wanadamu, sitoacha, nitawakalia katika kila njia, nitawapambia kila mapambo, kila kitu unachokiona dunia siku zote inakuwa nzuri. Ibilisi iko mbele ya macho yako. Angalia Ibilisi alivyopanga askari wake mpaka ndani ya msikiti. Ibilisi kapanga jeshi lake mpaka sehemu ya kutawadhia pale kaweka, yani namna wewe anapokutafuta sehemu yoyote. Bali walikaa kwenye mkutano wao mkubwa, wakaambiana na kusema, tusimwache mwanadamu hadhi yake iwe pepo, alafu hadhuna nar, hadhi yetu sisi iwe ni motoni, sehemu yetu iwe motoni, tusimwache mwanadamu. Mwanadamu ambaye baba yake ndio alikuwa sababu ya kushushwa baba yetu peponi, tusimwache.
Lakini wakamwambia, akawaambia yule ibilisi mkubwa akawaambia, hamtoweza kumwingia mwanadamu. Mwanadamu ana silaha, hasa mwanadamu Muislamu ana silaha. Silaha yake ni nini? Dhikrullah. Utapomtaja Allah salama inapatikana. Ukiacha tu dhikru, unavambwa, anakuvamia yule, anakupeleka kule ambapo anakutaka yeye. Muadh ibn Jabal anauliza swali lingine kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema sa'altu Rasulullah, niliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayul a'mali ahabbu ila Allah ta'ala, tendo gani linalopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama muallimu al-umma akajibu akasema, antamuta wa lisanuka ratbun min dhikrillahi azza wa jalla. Hakuna tendo zuri linalopendeza kwa Allah kama vile Muislamu kufa mdomoni kwake anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu fikiria Muislamu, roho yako anaichukua malakul maut, akhiru lahdha, hatua ya mwisho unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Roho inakatika. Kifo gani hichi? Kifo kilichokuwa kizuri. Lakini fikiria Muislamu, unakufa una chupa ya bia, una chupa ile ya chang'aa sijui na mapombe mengine mnayafahamu nyinyi. Unakufa kwenye kinena cha hawara, si mkeo. Unatolewa tayari kutoka katika kifua kile, tayari wewe ni maiti. Hii ni hatua mbaya kwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, ni dhikri, kuna adhkaru sabah, adhkaru almasa, kuna dua kila aina za vipando. Ukiingia kwenye kipando chako usisahau kusoma dua, usiache. Kila unapomaliza mazungumzo unaomba dua. Yani vitu hivyo vitakuwa ni salama kwako wewe. Ya mwisho ndugu zangu katika imani, tufunge khutba hii ya pili, asiyamu wa qiyamu layl, kufunga na kusimama usiku, visimamo vya usiku. Tukisema funga haina maana somo Ramadhani. Somo Ramadhani tayari Muislamu unaijua ni wajibu, lakini kuna funga zile za kujipendekeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ayyamul bid, yaumu Ashura, yaumu Arafa, siku ya Alhamisi na Jumatatu. Hizi zote hizi ndio asiyam za kujikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu leo inaingia Ramadhani, ana Ramadhani ya kwanza tu yuko hoi bin Taban. Msikitini kunakuwa sio sehemu tena ya dhikri, ni sehemu ya watu waliofunga, waliokuwa taabani, wamekuwa mahmumu na saumu. Msikiti wote watu wamelala. Ukimuuliza nini bwana mkubwa umelala? Sema bwana mimi somo ya kwanza bwana inanitesa sana. Hatuna mazoea ya kufunga. Tuna mazoea ya kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, qala li Rasulullah, anasema Mtume siku moja aliniambia, ahabbu siyami ila Allah siyamu Daud, somo inayopendezwa zaidi mbele ya Allah ni funga ya Daud alayhi salatu wassalam. Daudi kana yasumu yauma wa yuftiru yauma, alikuwa anafunga siku moja na siku nyingine inayofuata anafuturu. Usifunge wewe mwezi mzima au sio Ramadhani, mwezi mzima unafunga. La, fungwa fungua, ndiyo funga ya Daudi. Kana wahabu salat wa ahabu salat, na sala inayopendeza zaidi kwa Allah mtu ajipendekeze nayo, salatu Daud, sala ya Daudi. Kana yanamu nisfa al-layl, alikuwa analala nusu ya usiku, wa yaqumu thuluthahu, na anasimama theluthi ya usiku, wa yanamu sulusahu, baadaye sulusu ya usiku analala. Muislamu atakuwa hivi. Kuna watu hapa zama hizo Walikuwa wakikesha wakisubiri ngumi za Amerika. Michael Tyson anapigana, mtu anakesha, alali, katoa macho hivi. Ukimuuliza nini? Bwana leo kuna pambano la Michael Tyson. Ya subhanallah. Hasemi leo nakesha au nimeamka kwa ajili ya kusali salatu witri au kwa ajili ya kusoma Qur'an. Wako wapi Waislamu hao? Wapi? Qiyamul layl mpaka ije Ramadhani hapa ndio watu wanajua qiyamul layl, lakini baada ya Ramadhani kuondoka watu hawana haja. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, sharaful mu'min, sharaful mu'min, utukufu wa mu'min, qiyamuhu bil-layli, kisimamo chake cha usiku. Ndugu zangu katika imani, tumalizie mwisho, lazima tudumu katika kumshukuru Allah subhanahu. Miongoni mwa matendo muhimu nayo kudumu katika kufanya taa na kudumu katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Usidharau tendo lako hata dogo. Tende, Ramadhani inakuja, pengine wewe kaida yako kuleta tende tu moja tu kumfuturisha mtu mmoja. Usione hili tendo ni dogo, dumu nalo hili mbele ya Allah itakuwa lina thamani kubwa. Mtume anasema inna ahabba al-a'mali ila Allahi adwamaha wa in qalla, matendo yanayopendeza kwa Allah ni yale matendo ya kudumu hata kama litakuwa dogo mbele ya Allah subhanahu huwa analea. Allah tabia yake huwa anayalea matendo, anayakuza. Siku ya Kiyama unapewa tendo lako, huwezi kuamini, hivi ni neno dogo tu nimelifanya, malipo yangu ni haya. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatupenda sana sisi watu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tufanye matendo mema. Yapo mengi, hii ni sehemu tu, lakini yapo mengi. Jibidiishe Muislamu kuyajua hayo matendo ili ujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini narudia wito wangu, usijifanyie tu tendo mpaka urudi katika masharti yale matatu: al-imanu billah, al-ikhlas, ittiba'u rasuli sallallahu alaihi wasallam. Tendo liwe wewe mwenyewe uwe na imani thabiti, na vile vile tendo lako liwe na ikhlasi na liwe limefata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah tuwafikishe kwenda katika maeneo hayo ili tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wasallu ala nabiyikum alhuda haythu amarakum Allahu qadiman wa lam yazal qailan aliman inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma dammir a'da ad-din. Allahumma la tad'a lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala hajata min hawaiji ad-dunya illa qadaytaha ya rabbal alamin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma, wala taj'al fina wala min bainina shaqiyan wala mahruma. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.